Watu wanasema eti uhusiano lililopo kati ya Diamond Platnumz na Fantana ni kama linazidi kuwa kubwa. Yani wakati sisi mtandaoni tunaendelea kusema Diamond bana, hajapita pale kwa Fantana, amepita bana, wakati tunaendelea kubishana ni kama tunawa encourage kuwa na uhusiano. Unajua uhusiano sio mapenzi tu, uhusiano la kirafiki, uhusiano la kibiashara, uhusiano wa Diamond Platnumz sijui sasa wa kibiashara, wa kimuziki au wa kimapenzi unazidi kukua. Wakati sisi tunaendelea kusema sasa hii imekuwaje? Watu wanasema bana, Fantana kama hawajui watu wengine Tanzania, yani kamfollow mtu huyu mmoja kutoka Tanzania, Diamond Platnumz peke yake. Wakati yuko bize, wakati upande wa pili Zari yuko bize kumkumbusha Fantana kwamba huyo mwenzako ana mpenzi huyo, shauri lako, usiseme sijakwambia. Fantana anasema mimi nawapenda hao wenye wapenzi kwa sababu na mimi nina mpenzi, so he's my friend. Ila Fantana sana anasema hamjui Zari. Hapo sasa ndo tunapochoka wabongo. Yaani hasa Fantana umjui vipi Zari? Zari si baby mama Diamond Platnumz. Fantana mambo hayo hana kabisa, hajui chochote kuhusiana na Zari. Anyways, Fantana, yes, her name is Fantana bana, so Santana. Fantana, yes, Fantana. Fantana ni mrembo kutoka Ghana pale. Huyu ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwao. Followers wake si wengi sana. Ana followers 545k. Yes. Yaani ana followers yao tu, lakini katika watu waliowafollow ambao ni 6,551. I mean 651, 6,000 tena. 651 kutoka Bongo. Ni Diamond peke yake ambaye amemfollow. Yaani naona hapa sio East Africa, Bongo, Tanzania. Yaani watu maarufu kutoka Tanzania ni Diamond Platnumz peke yake ndo amemfollow. Lakini na yule alomfanyia interview yule JJ amemfollow, yule John Jackson JJ amemfollow pia. Lakini kwa hawa wanamuziki ni Diamond Platnumz peke yake. Nimeona amemfollow Vera Sidika pia, Queen V Bosset, hivyo. Lakini kutoka Tanzania aliyemfollow ni Diamond Platnumz peke yake. Pengine hii ni kutokana na watu kumpressurize, Diamond una unfollow I mean una mkiss Diamond ukujua kama ana mpenzi. So imemfanya labda atake kumjua zaidi na zaidi. Huenda alikuwa anamjua mara ya kwanza, na kama yeye mwenyewe alivyokiri kwenye ile show yao, nazungumzia Young, Famous and African, kwamba Diamond ni msanii bora kwake na anamkubali, ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini tumeenda extra miles kwenda kufuatilia. Mwamba kamfollow kabisa. Mwamba ni mtu yeyote makini bana, msije mkasema sasa unamuita Mwamba mrembo kama huyo. Mwamba ni mtu yeyote makini. So Fantana pia ni mtu makini to me, ndio maana namuita Mwamba. So Fantana amemfollow Diamond Platnumz peke yake kutoka kiwanda cha muziki Tanzania. Amemfollow Diamond Platnumz peke yake, huyu hapa ndo namuona Diamond katulia hapo. Watanzania wengine kawafollow, lakini wana muziki ni Diamond peke yake. Sasa watu wanasema mpaka kama wanakuwa serious hawa watu. Yaani Fantana Tanzania nzima kamfollow Diamond tu. Yaani akaunti anazo zijua zote Tanzania ni mbili tu, ya Diamond Platnumz na ya JJ. Really? So watu wanajaribu ku-exaggerate mambo, lakini mimi naona she's free woman, anafanya ya kwake, na kama unavyojua mitandao ya kijamii haimpangii mtu kwamba ufollow watu wangapi, ufollow na. So amemfollow Diamond Platnumz peke yake. Hapa nilikuwa najaribu kuangalia kwa Diamond kama na yeye amemfollow Fantana katika kuhakikisha tu ili swala la jitihada zisiende bure. Ndo namtafuta Fantana, lakini I think amemfollow bana, kwa sababu wameonekana kuwa na ukaribu tangu ile scene. So ukaribu wa kuonekana sasa ndo wako pamoja, kwa sababu unajua baada ya ile naniliu ile scene kuonekana, Ni kama kulikuwa na kimya cha hawa wawili. Yes, kamfollow Diamond pia kamfollow Fantana.
Huyu hapa namuona. Na Diamond so mchoyo, amefollow watu wengi kidogo, na Fantana ni moja kati ya hao watu ambao amewafollow. So yeah, Diamond Platnumz na Fantana ni kama wanazidi kukuza ile bondi yao ambayo waliitengeneza kwenye Young Famous and African, na wanazidi kutuonyesha kwamba pamoja na maneno ambayo yanaendelea, lakini they are cool, yani wako cool kabisa. So kama wewe unasema Diamond vipi? Diamond bana hatakiwi kuwa karibu na Fantana bana, haitakiwi kwa sababu Zuchu si atachukia sana. No, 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 no. Labda yuko karibu naye kikaria ya muziki, eh? Huwezi kujua ukaribu wao unatokana na nini, lakini nafikiri baada ya kubond, kufanya ile sini pamoja, wamejuana. Unajua kuna zile za kupiga story. Unajua kuna muda watu ambao wanacheza sini moja, they have to know each other. So unajua walipiga story, labda Diamond aka find vitu interested kutoka kwa Fantana, na Fantana aka find vitu interested kutoka kwa Diamond. So unajua bondi inatoka sehemu tofauti tofauti. Mi kuna mtu ni mtu ambaye yuko kwenye muziki, lakini bondi yangu mi na yeye imetokana kwenye movies. Yaani ni kitu ambacho kwanza mimi ukiniona niko karibu naye utasema hawa muziki ndo unawakutanisha. Na ni movies. So bondi inaweza ikatokea sehemu yoyote. Inaweza ikawa sio kwenye ile kisi ambayo watu wengi wanadhani labda ndo ilikotokea. Na inaweza ikawa labda kwenye fashion, inaweza ikawa labda kwenye novels, lakini Diamond anasoma novel. Sijai kumsikia akisema, ila ni mfano. So interest ya mtu kuwa na ushikaji na mtu inaweza ikatokea sehemu yoyote. Bondi yao wanaweza wakajipata kwenye vinywaji, vyakula au aina ya magari wanayopenda. Yani ni sehemu tofauti pengine na tunayoiwaza sisi, lakini ndio hivyo. Fantana kibongo bongo kamfollow Diamond Platnumz peke yake. Kibongo bongo kwenye muziki. Bana watu wengine watasema mbona peji fulani kaifollow? No, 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 kwa wasanii wa muziki. So it seems like Fantana amekuwa interested na Diamond kwa sababu ya ile kukaa naye, kupiga story. Najua ali find kitu fulani ambacho labda wako common kwenye kukipenda. Inaweza ikawa so muziki, inaweza ikawa so movies, inaweza ikawa so hata mapenzi, inaweza ikawa kitu kingine tofauti. Yo, yo, don't catch me wrong. Na kama tunavyojua bana, stories zilizopo mtaani wanasema Zuchu hapendi kabisa haya mambo ya Fantana na Diamond. Alipata hasira za chini chini huko, watu wanazosema ni kwamba sijui alivunja vitu kwa Diamond na nini. Mimi sina uhakika na hizo taarifa, lakini najaribu kusema kwamba Diamond ameamua keep hii issue ni official, yani keep hii issue professionally, yani sio kwa sababu ya maneno. Na kama angemlia buyu am14 tungesema oh, Diamond au kuna ukweli, lakini amekuwa professional sana kwenye hili. So big shout to Diamond Platnumz, big shout to Fantana na wote wanao support good music na movements. Hizi zote ni movements bana. Kesho na kesho kutwa tutaona ujirani mwema, sijui niseme ujirani au tutaona urafiki mzuri kati ya Diamond na wa Ghana, kwa sababu tayari Fantana ni msanii wa Ghana, so anaweza kapata shavu lolote akina Sarkodie na wengine wengine, au vipi bana eh? So Fantana kamfollow Diamond Platnumz peke yake kwenye kiwanda cha muziki Bongo. So darling, don't get twisted. Mimi naitwa Sarafina Jerry, hii ni E-Trading ya Rick Media, and nilikuwa na Webline Computers. Bye bye.